Afunuliwe Bwana Yesu. Afunuliwe Bwana Yesu.
Afunuliwe ndani yetu.
Habari za uzima. Uwapo kanisani changamka. Amen. Uwapo kanisani waza hapo hapo, kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Ya, maanake hauna uhakika utabarikiwa lini, lakini kama umepata uhakika kumtafuta Mungu leo, basi tumia ule uhakika ambao uko nao sasa na Mungu aonekane kwako. Tutakwenda kusikia neno ambalo Mungu ametupa leo, ambalo litaleta uzima ndani ya kila mmoja. Ushirika wangu na Mungu, ushirika wangu na Mungu. Na mtu aandike ushirika wangu na Mungu, ushirika wangu na Mungu. Yes. Kinachokufanya uambiwe usalimiwe alafu nyamaze kimya ni utovu wa nidhamu. Haleluya. Unaposikia haleluya sema amina. Unaposikia afunuliwe Bwana Yesu itikia. Ukinyamaza kimya una kiburi cha nguoni. Haleluya. Una ukorofi wa ndani ndani. Inabidi uue kabisa. Haleluya. Wanaochangamka nyumbani mwa Bwana ndio watakaomuona. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini?
Wataniona.
Wataniona. Bidii haiji tu hivi hivi, bidii inakuja kutoka ndani ya moyo wako, vile ambavyo umeachilia moyo wako ili Mungu aweze kufanya jambo. Ushirika wangu na Mungu, una ushirika gani na Mungu hapo ulipo? Kuna nini ambacho kiko ndani yako ambacho kinakufanya uwe mshirika mzuri na Mungu? Haleluya. Kuna kitu gani ambacho unakifanya ambacho kinafanya Mungu asikike ndani yako? Ni mambo gani ambayo unayafanya ili Mungu athibitishe ukuu wake ndani yako? Ni maisha gani ambayo unayaishi ambayo yathibitisha kwamba Mungu anakutambua? Haleluya. Kuna vitu vya msingi na vya kujua kabisa ambavyo vitaleta uzima katikati yako, vitaleta uzima ndani yako, lakini unahitaji kujua ni unaambatanaje na Mungu wako. Nina shida nyingi sana, nataka kumuona Mungu, lakini shida zako zinaonekana hata Mungu asizitambue kwa sababu ya vile ambavyo uko na Mungu, ushirika wako, vile ambavyo utakuwa, vile ambavyo utaishi leo na vile ambavyo umeamua kuishi mpaka sahihi, basi na Mungu ndivyo alivyo, hivyo hivyo ndivyo hivyo atakavyokuwa. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1:17.
Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru,
Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Sisi manake wewe na mimi. Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina la nani? La Mungu. Manake ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Hapa anasema kwamba bali tukienenda nuruni, tukienenda, hajasema ukienenda, amesema tukienenda, manake sisi tulioitwa kwa jina lake tukifuata nuru, manake tukitembea katika nuru, tukifuata vile ambavyo Mungu anaishi kwa kuyatimiza mapenzi yake, na sisi kwa sisi tukibebana, sisi kwa sisi tukifarijiana, tukipendana, tukichukuliana na kuishi vile ambavyo Mungu ameweka tuishi hapa duniani, basi tunaoshirika na yeye. Kinachokusumbua kwa nini haumuoni Mungu ni kwa sababu unaishi unampenda Mungu, lakini ukiangalia vile ambavyo unaishi hapa duniani hauna chochote kinachodhihirisha kwamba unampenda Mungu. Why? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu ulishawahi kumuona macho kwa macho? Mungu akitaka kubariki anakuja mwenyewe. Sasa anakuja kwa mtu, mbona umpendi mtu uliye naye? Mungu akitaka kukujibu leo, ukipeleka CV zako Nathan ofisini, umpelekei Mungu, unampelekea mtu. Kampuni inaongozwa na watu, haiongozwi na Mungu. Mungu yuko somewhere, kumpata kuna namna umtafute, kuna njia za kumtafuta, lakini akitaka kukujibu haji yeye. Leo dunia hii ambayo unaishi, kuna vitu vingi ambavyo unavitenda ambavyo Mungu amevihesabu kwamba umemtendea yeye, lakini kawaida unaona ni mwanadamu, sio Mungu. Turudie tena, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, sio sisi na Mungu tena, sisi kwa sisi, ili sisi wenyewe ndio kiwe chanzo cha kujua kwamba sasa tunao ushirika mzuri na Mungu. Kama uko hapa una adui na unajua ni adui yako, hauna ushirika na Mungu. Kuna mtu kaguna, ndio kimekugusa hicho. Kama uko hapa kuna mtu unamchukia, kuna mtu utamani hata kumuona kwenye macho yako, basi manake utamani kumuona Mungu wako. Halo? Kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki. Hata alipoamuru yule jirani yako awe adui yako rohoni, awe ni mtu akufunga vitu vyako, kumbe ukujua kuna namna Mungu aliruhusu ili kesho yako iwe nzuri na jina lake litukuzwe kupitia mapito yako. Lakini mapito hayakuja tu kutoka mbinguni, yaliletwa na jirani yako ambaye ndio umemchukia, kumbe Na alikuwa daraja la mafanikio yako. Ushirika ambao unatakiwa kuwa nao na Mungu unaanzia kwa nachokiona kwa macho ya nyama, kwa nachokiishi kwa mwili wako huu. Vile ambavyo unaishi leo na mazingira yanayokuzunguka ndivyo unavyoishi na Mungu pia. You can never love God kama hauna upendo huo ambao unaopelekwa kwa watu wengine. Hauwezi ukamheshimu Mungu na kunyenyekea kwa Mungu kama una kiburi kwa wengine. Utanielewa baadaye. Hauwezi ukasema namnyenyekea Mungu natetemeka, lakini wakikwambia you are just like mabega yamepanda, Mungu hatowahi kuonekana kwako. Hey, haiwezekani. Siku hizi ukiangalia mara nyingi sana wachungaji tunaheshimika sana kuliko wame za watu, na mshindo na mlegee. Yaani mshindo fanya nini? Kama unaweza kupiga magoti kwangu mimi, jiulize kwa nini mume wako hawezi kupigiwa magoti? Kwani mimi nina nini? Kwamba unamuona Mungu kwangu, manake mume wako ni jambazi, si ndivyo? Ushirika utakao kuwa nao leo, ukitaka kujua kiwango ambacho uko nacho kwa Mungu na Mungu anakutambuaje, angalia unavyoishi na watu ulionao, sisi kwa sisi. Manake tukiweza kuangaliana kwa jicho ambalo linamtambulisha Mungu sisi kwa sisi, kuna namna tutakwepa na hata maovu ambayo yangetutenga na Mungu wetu. Sasa wewe hapo ulipo hauna kinachokuongoza, hamna kinachokutambulisha kwamba Mungu sasa amekutambua, kwamba sasa hiki unachokitenda Mungu amejua na anahitaji akufanikishie njia, anahitaji akupe. Wewe kama ndani yako una roho ya korosho, Mungu hawezi kukubariki akakupa unachokitaka, kwa sababu anajua ukipata utakula peke yako. Hauna ushirika mzuri na Mungu. Mungu aliyeupenda ulimwengu akamtoa mwanae, ndivyo ametupa. Hiyo ni urithi tumepewa. Tuishi kama alivyotupenda yeye, tuishi kama alivyotupenda yeye, tuishi kwa kulipenda neno lake, tumpende yeye na tupende kila ambacho ametupa, maanake tunashirikiana naye. Sasa yote ambayo tunakutana nayo hayawezi kutimilizwa, tunayotaka hayawezi kutumika na kuonekana katika maisha, kwa sababu hakuna kinachotutambulisha kwa Mungu. Wewe unahisi kufunga na kuomba inatosha kumtafuta Mungu? Haitoshi. Angalia moyoni mwako kuna nini kabla ya kufunga na kuomba, kabla ya kutoa sadaka madhabahuni, kabla ya kwenda kwa mchungaji, kabla ya kwenda, angalia kwanza ndani yako kuna nini kwanza. Hicho yamkini ambacho kipo ukitoe, ndicho sasa utaweza kupatanishwa na Mungu wa mbinguni. Ukiangalia Mathayo anasema kwamba kwa nini ulitazame boriti lililo ndani ya jicho la mwenzako usitazame lililo ndani yako? Halo. Ukristo leo umekufa na umekufa kweli kweli. Wakristo na walokole wengi uzinzi ndo namba moja kuthibitishwa, kudhibiti ili tushinde, lakini vingine vimekuwa vya kawaida. Leo hakuna mtu anayetengwa kanisani kwa sababu ya roho mbaya, ila uzinzi ndo wanatengwa kanisani. Hakuna anayetengwa kwa ajili ya uchawi na vichawi ndio vizee vya kanisa viko vikamadhabahuni vinaabudu vinatupa mapoza, hawatengwi kanisa, lakini wazinzi wanaongoza kutengwa. Ni dhambi gani? Niambie Biblia ambayo imeandika kwamba hii ndio dhambi ambayo itakubalika kwenda mbinguni na hii ya uzinzi ndio itakufanya uende kuzimu. Kuna watu ni watakatifu duniani mpaka unashangaa, lakini ukikaa naye unajua na roho mbaya mpaka kenga anamjua. Hauwezi ukashirikiana na Mungu, hauwezi ukaomba, ombeni nanyi mtapewa, hauwezi ukapewa, kwa sababu kama usipojua ni nini kipo kinakutenga na Mungu, na hakuna kitu kitafanyika. Sikiliza, maisha yako japokuwa tunaenenda katika roho, lakini maisha yetu ni ya mwilini, tunayaona mwilini. Kwa huku mwilini ndo huko huko tunatakiwa kupambana na tupate thawabu. Mungu aione nafasi ya kutubariki hapa hapa duniani kwa hivi ambavyo vinatuzunguka. Huko hapo umekaa, namshukuru Mungu umeshinda uzinzi, na ubarikiwe na Bwana kwa kushinda uzinzi. Shinda na tabia yako nyingine, shinda na roho mbaya ulionayo.
Amina.
Shinda na leo kwa nini ulionayo.
Amina.
Shinda umbea ambao uko nao. Shinda, shinda, shinda kisebengo hicho ambacho uko nacho. Kama hujaulizwa nyamaza kimya, shinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Shinda kukaa kelele ambao, shinda kwenda kwenye saluni za watu kuongea habari za mume wako, shinda kwa jina la Yesu. Shinda. Usishinde uzinzi peke yake, haitoshi kukamilisha utakatifu ndani yako. Halo? Walokole tumepotea na Mungu anatushangaa, na Mungu anatushangaa. Ushirika tulionao ni mbaya sana na nani? Na Mungu. Zaburi 143 mstari wa 10.
Zaburi 143.
Ndio. Zaburi 143:10.
143 Zaburi mstari wa 10.
Ndio.
Anasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako,
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako.
kwa maana ndiwe Mungu wangu.
Kwa maana ndiwe Mungu wangu.
Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa.
Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Haleluya.
Amina.
Baba, unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Ni mapenzi gani ambayo Mungu anataka tuyatende? Sheria alizoziweka na amri ambazo ameziweka ni za namna gani ili tuzitende? Haleluya. Hatuji kanisani tu kukaa kwenye viti. Tunakuja kuangalia uso wa Mungu na tutazamaje sisi. Tunakuja kuhakikisha na kujua Mungu ana nini na sisi, sisi tuna nini na yeye. Mazoea ambayo tumekuwa nao mpaka leo, tunapoingia hekaluni, tunapoingia nyumbani mwa Bwana, ndio ambayo yanatupoteza, kwa sababu hapa tupo, lakini tunajua kabisa after here kuna maisha mengine ambayo hayatupeleki kwenye ushirika mzuri na yeye. Ushirika manake kushirikiana. Mungu asiposhirikiana na wewe, unashirikiana na nini? Amesema ukipenda dunia manake umekuwa adui wangu. Ukipenda vitu unavyovitazama manake umekuwa adui yangu. Unavyovitazama vinakupa ushirika gani na Mungu? Vinakufanya umbatane na Mungu ama unaambatana na wewe mwenyewe na dunia yako ulionayo? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Katikati ya mawazo yako kuna nguvu gani inayokupeleka kwenye majibu mazuri au mabaya? Katikati ya maisha yako ni nini kinatokea? Ni nini kinatokea? Usitake kuangamia na unaelewa. Shetani ameamua kutupiga akili zetu, kutuondoa kwenye uwezo wa kufikiri vema, na akatupa nafasi ya kuwaza kitofauti kabisa. Na ndio maana kuna vitu Biblia tumeamua kuvitenga, kuviweka mbali na tukachukua vichache. Mwambie Mungu, nifundishe njia zako. Unifundishe njia zako, nipate kusimama vema, nipate kusimama vema, nipate kuenenda vema, nipate kuwaza vema, nipate kuishi vema, nipate kutengeneza vema, nipate kuwaona watu mbele yangu vema, nipate. Haleluya. Kilichokuondolea furaha ni nini? Ni Mungu, ni mwanadamu? Nathan, kinachokuondolea furaha ni nini? Na kinachokupa furaha ni nini? Ni maisha yako ya ndani yako ambayo umeyabeba ndio yanayokuondolea furaha. Mbele za Mungu unatambulikaje wewe? Unayetaka Mungu akubariki, unayetaka Mungu afungue milango. Tukiulizwa unataka nini kwa Mungu, nataka milango yangu ifunguke. Milango ipi? Sema mlango wangu wa ndani ambao umebeba chuki ndio ufungwe, ili mlango wa baraka ufunguke.
Amen.
Haleluya. Amen. Mlango wa visirani ufungwe, ili mlango wa baraka ufunguke. Mlango huu yamkini ni unatamani ufunguke, ufunge kweli, lakini hauwezi. Ingia magotini, mwambie Mungu, natamani kusaidika, kwa sababu haya malango hayanipi uzima machoni pako. Haleluya. Ndani yako kuna nini? Kitu gani unafanya unataka? Siku moja watu waka-apply wanafunzi kwenye mambo ya mikopo chuo. Sasa walikuwa ni marafiki watatu. Sasa wale watatu wawili wakapata. Amina. Alafu mmoja hakupata. Sasa walikuwa wote siku hiyo wanasikia bana nani imetoka jamani, wanaangalia wawili ndio wanakuta. Alafu sasa aliyekuwa anatumia kifaa chake kuangalia ni ambaye hakupata. Aliangalia akasema nitaangalia cha kwangu mwishoni ili afurahie zaidi. Haleluya. Akaangalia cha mwenzake akaona imetiki, na yeye akapata asilimia kubwa sana mmoja. Wa pili akapata asilimia sio za kawaida, yeye hata asilimia 1 hakupata. Ilivyokuwa vile, alilia kwa uchungu, alilia kwa uchungu, wakambembeleza mpaka pale akasema, niacheni mimi, niacheni nyinyi mshapata, niacheni mimi na maisha yangu. Haleluya. Kiuhalisia wakati analia nikagundua kwamba Kaka binti kana roho mbaya. Haleluya. Alitakiwa kufanya nini? Kushangilia nao. Lakini moyo wa kushangilia uko nao baada ya mwenzako kufanikiwa, au na moyo kwa nini yeye? Kwa nini mimi Mungu, mimi Mungu nikumbuki, unakumbuka wengine? Ukiona na maombi ya stailio madhabahuni, Baba mimi mpaka lini? Mbona jirani yangu umempa? Sikiliza, wewe una roho mbaya. Kwa nini umemuingiza jirani yako kwenye maombi yako? Omba vya kwako, tengeneza pa kwako, ushirika wako mzuri na Mungu.
Amen.
Haleluya. Macho ya Mungu yanatazama hata pale ambapo huwezi ukapaona wewe. Na ndio maana sometimes useme Mungu nisamee hata pale ambako sipajui kama nimeanguka. Pale ambapo nimekosea ambako sipajui. Inawezekana nahisi niko sawa pale, lakini Mungu nisamee pale ambako sipajui na sipakumbuki. Yamkini ndipo kuna lango limefunguka na mimi kuwa hapa nilipo. Haleluya. Haleluya. Yes. Kuna vitu lazima uviangalie. Unajua Mungu anatupenda sana. Na Mungu hapendi tuhangaike hangaike. Na Mungu hapendi tupotee hivyo. Lakini sisi kwa sababu hatumjui yeye vizuri, tunajipoteza wenyewe. Unaamini nini ukisoma Biblia? Unamwamini Mungu. Unaamini nini ukisoma Biblia? Sasa sikiliza, kaa vizuri na Biblia yako. Ichunguze vizuri inakutaka nini, alafu ishi kama ambavyo inakwambia. Alafu tamtazama Mungu sio kawaida. Haleluya.
Amen.
Nifundishe njia. Unifundishe Baba. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Mapenzi gani haya? Kabla ya kwenda kutazama vya rohoni, njoo hapa duniani, angalia Mungu anapenda nini, afu tenda. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu lazima ukifanye. Kuna kitu lazima utembee nacho. Kuna kitu lazima kikuishi. Wakorinto wa pili. Hapa ndipo tujue sasa tunahitaji msaada mkubwa sana ili tutembee. Wakorinto wa pili 13:14.
Korinto wa pili 13 na mstari wa 14.
Ndio. Inasema
Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la nani?
na pendo la Mungu La Mungu
Na pendo la Mungu
na ushirika wa Roho Mtakatifu
na ushirika wa Roho Mtakatifu
ukae nanyi nyote.
Ukae nanyi nyote. Haleluya.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na nini kingine?
Na upendo wa Mungu.
Na pendo la Mungu. Haleluya. Na ushirika wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye Mungu mwenyewe ukae nasi sote. Palipo na pendo la Mungu tuishi na tutimize, na panapohitajika neema za Mungu tuishi pia na tutimize, lakini pia twende kwenye ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, yeye aliyeletwa kutuongoza. Haleluya. Aliyeletwa kutufundisha, aliyeletwa kutupa mwongozo jinsi gani tuenende na tufanye ili Yesu Kristo adhibitike ndani yetu. Haleluya. Whether umefungwa, whether kuna maagano au kuna nini chochote ambacho kina nguvu juu ya maisha yako, jua hauna nguvu za Mungu. Utanielewa? Haleluya. Kinachokusumbua chochote mpaka sasa hivi, kinachokuhangaisha chochote ambacho kina sasa hivi, vilivyokutawala ni sio vya Mungu, havina ushirika na Mungu, na ndio maana nguvu za Mungu haziwezi kukaa ndani yako. Elia alitambua uwezo alio nao, na ndio maana akasema kusanyikeni hapa, kusanya kila kitu hapa. Akawapa mpaka na mbinu za kufanya ili waone moto kama utashuka. Lakini wote waliokuwa manabii wale wote walishindwa kwa sababu nguvu iliyokuwa around them ilikuwa ni kubwa kuliko ya kwao. Na Elia alijua nguvu gani ako nayo, akapata ujasiri. Siwezi, nasikia hofu, unaogopa, Mungu hayuko sawa. Na nasikia siwezi, maanake Mungu hayuko sawa na wewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ushirika wako uko wapi? Roho Mtakatifu anakuongozaje wewe?
Roho Mtakatifu anaishije kwako wewe? Kinachokufanya uwe hapo ulipo kila wakati ni nini? Kwa nini hujaamuru kukiruhusu kiondoke hicho ambacho kimekuwa ndo teso kubwa la maisha yako mpaka leo? Haleluya. Kama hautaongozwa na Roho Mtakatifu na kufundishwa na kuelewa jinsi gani ya kuishi hapa duniani, manake baraka zote za mbinguni, madirisha yote ya mbinguni hayatofunguka kwa ajili yako. Ukifuatilia sana utagundua kwamba tunakuja kanisani tulio wengi sana. Tunaongoza kuwa maskini kanisani ni sisi tuliookoka. Sema mimi niliyookoka.
Mimi niliokoka.
Unakimbiaje umaskini ulio nao? Acha ujinga ulio nao kichwani. Oh, mimi nampenda Yesu. Mimi nampenda Yesu, kila siku mikesha, kila siku sui nini, kila siku kafanye kazi, acha ujinga. Utakula kwa nani wewe? Haleluya.
Amina.
Oh, mimi hapa. Oh, sina nini, nitaomba. Sikiliza, ni Elia peke yake na yeye aliongozwa na Mungu, sio kwa akili zake. Nenda kule kwenye kijito kile, atakuja kungura kwete chakula. Nenda kule, alienda. Wewe unakaa tu, umekaa tu kanisani. Hello?
Amen.
Unasubiri tu maombi. Maombi sio chakula. Haleluya.
Amen.
Maombi sio chakula. Maombi ni njia. Maombi ni kiungo kinatengeneza njia ya kuona unapataje, ya kuona unatembeaje, ya kuona unaishije, ya kuona unatawalaje dunia. Maombi sio chakula. Kufunga, sometimes funga kwa akili. Usitumie akili zako za ajabu ajabu kufunga. Acha Roho Mtakatifu akuongoze. Unafunga tuliposikia nataka kufungua duka. Naye kwambia kama kufungua duka ndo unafunga. Haleluya. Hapa nataka nifunge nipate mme. Mme atoke kwenye mfungo. Chunguza tabia yako utapata mme anayekufaa. Haleluya. Oh, shata baba. Baba, nikutanisha mtu sahihi. Mtu sahihi wewe mwenyewe hujua sahihi. Una kiere mpaka jina lako linatangaza kiere ulicho nacho. Unataka Mungu akupe mme? Badilisha mwenendo wako, Mungu atakupa. Halo?
Amina.
Jikoni hujui kupika. Kwa kiunguza jikoni unaunguza. Nataka mwanaume watu aje angue na ndio vya tumbo na au mweusi tumboni. Unacheza wewe. Sikiliza, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuongozaje wewe? Umekaa nyumbani umeomba wiki nzima, baada ya wiki nini kimetokea? Nothing. Acha ujinga kufunga funga mambo ya ajabu. Tulia, mtafute Mungu na umtambue na umsome Mungu mjue, ili umtafute na ukawe na kabisa na hakika ya unachokifanya. Haleluya. Kule mnashindikana. Maombi hayafanyi kazi sababu vichwa vimeshindikana. Unamuongoza mtu anayejiongoza. Yaani unaongoza kiumbe kinajiongoza na chenyewe. Na kinakupa na shule pia. Una miaka 20 ndani ya kanisa, una miaka 20, sikiliza, vitu haviendi. Bado unatukana eti unaambia watu wa mataifa wakufuate, waokoke, wafuate. Yesu gani wamfuate kwa namna unaofanana wewe? Hello. Napenda tuje hapa, inua mikono, barikiwa. Napokea baba. Unapokea kwa nani? Unapokea kwa nani? Mikono yenyewe inayopokea ichunguze mikono gani? Hawezi ukapokea. Mungu anakupa unavyofanana. Haleluya.
Amina.
Yes, badilisha ndani yako, badilika ndani yako, fanya nini? Badilika ili Mungu akupe. Badilika, badilika. Tunakuja kwa mchungaji, mchungaji, nisaidie kunitazamia hawa watatu hawa, nani mume wangu? Kabla ya kuleta hao unaotaka tukutazamie, wewe unaona nini kwako? Wewe kwanza unaona unahisi unafaa kuwa hapo. Anakuambia hao wa kwanza unamuonaje? Huyu.
Huyu atanitandika huyu. Sasa kwa nini atakutandika? Namuonaona tu mkali mkali sana. Okay, sawa. Aha, na huyu? Huyu namuelewa lakini na huyu? Huyu hata akiondoka hamna shida. Kwa hiyo tuchukue nani? Angalau huyu wa pili. Okay. Na wewe unajionaje? Wewe unaweza kufanya hivyo ni familia. Yaani mimi. Yaani mimi kwa sitaki mwanaume anayeongea sana. Sitaki mwanaume mkali. Unatakaje? Mwanaume mpole. Wewe ni nani? Unashinda vibarazani kwenye mizaa, wewe ndio unatangaza kabisa familia za watu kuharibika. Unataka mwanaume mpole ili uje ndio muangamize kabisa. Taitwa mchawi ghafla. Haleluya. Sadaka unazozileta pia zishuhudie ndani yako kuna nini. Usitoe sadaka tu ovyo ovyo kwa sababu unamtolea Mungu. Mungu, sikiliza, sadaka nyingi ambazo tunazitoa tunawapa watumishi wale. Mungu azipokee hata kidogo. Tunapambana sana kusema Mungu Baba, sadaka ipate kibali machoni pako. Haitembei kwa sababu wewe mwenyewe uko ovyo. Shirika. Kila mtu ukifika mwisho, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wote tunataja, havitaji ovyo ovyo vitu. Kitaja alafu kisikie ndani yako kinazungumza nini. Haleluya. Sema Bwana Yesu, ninaomba leo unibadilishe ndani yangu mimi, nianze kuishi utakavyo wewe, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba leo unibadilishe ndani yangu mimi, nianze kuishi utakavyo wewe, damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, naomba mabadiliko ndani ya maisha yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, nianze kuishi kwa kukupendeza wewe, nianze kuishi nikiwa nje kabisa ya macho ya dunia, macho ya mbinguni yanitazame mimi, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba mabadiliko ndani ya maisha, ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, nianze kuishi kupendeza wewe, nianze kuishi nikiwa nje kabisa, macho ya dunia, macho ya yanitazame, damu ya Yesu,
E Bwana Yesu, kwa neema na msaada wa Roho Mtakatifu, ninaomba leo nikauone nguvu ambayo itanifanya niwe na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu.
kwa neema na msaada wa Roho Mtakatifu, naomba leo
Baba mbinguni, unihesabie tena na unipe nafasi mpya, ili nitakapoketi leo nikaketishwe pamoja na wewe Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tafuta, fanya kazi, tafuta fedha, tafuta kuongezeka, tafuta vyote, lakini rudi nyuma, jiangalie, una ushirikiano upi na Mungu wako? Jifunze na Mungu anataka nini kwako. Tumia muda wako mzuri sana na vizuri sana kumuuliza Mungu, nifanye nini ndani ya hichi ambacho umenipa, ili uweze kuongezeka hapo ulipo. Kama ni mwimbaji mzuri kanisani, imba na muulize Mungu, niko salama, niko sahihi hapa, vile ambavyo neema, niko sahihi hapa. Usije ukasifiwa naimba vizuri ndo kamu maiki zote uzimiliki wewe. Ukijiona ni mhubiri mzuri sana, ubiri neno la Mungu, ubiri na watu wapone, lakini itoshe tu hapo ulipo, mwambie Mungu asante kuniweka hapa, lakini sitaki niangalie vya wengine. Hapo ulipo, Roho Mtakatifu akuongoze. Roho Mtakatifu awe chakula ndani yako. Sema tuilinde amana kwa Roho Mtakatifu. Ile mana ambayo tulipewa, ule mkate uzima ambao tulipewa, tutaulinda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila kitu tunakinda kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu lazima akusaidie kulinda ulichonacho. Usiposaidika na Roho Mtakatifu, manake wewe uko gizani, maisha yako ni ya giza. Halo. Siku ukijiona unaanza kuona wengine ni wabaya, ushakuwa shetani namba moja. Halo. Narudia, siku ukiona ndani yako umebeba kuanza kuhukumu watu wengine, wewe hapa. Halo. Shetani ni rafiki yako, isitoshe ni mjomba wako kabisa. Sisi tunarithi kwa baba na mama zetu. Basi na shetani akiturithisha, manake yeye ametupa DNA yake. Ni mjomba. Mtaelewa? Haleluya. Nani anakuongoza wewe? Unalindaje hicho kitu ulichopewa na Mungu? Unakilindaje? Unakilindaje?
Amen. Tunamhitaji Mungu sana. Tunafanya nini? Tunamhitaji Mungu sana. Tumtafute Mungu kwa bidii sana. Tumtafute katika roho na kweli sana. Warumi 12:11.
Warumi 12:11.
Warumi 12:11.
Amina.
Yes.
Warumi 12 mstari wa 11. Anasema kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi, katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Ndio. Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, Mkimtumikia Bwana. Halo?
Amen.
Kwa bidii si walegevu. Sikiliza, saa itakuja anayekuongoza utamuona, utakuwa mwenyewe. Saa itakuja huyo mume ama huyo mke uliye naye utamuona, utajiona mwenyewe. Utafanya nini? Halo? Kilinde sana ulicho nacho, akitolindwa kwa sababu ya uliye naye, akitolindwa kwa sababu ya mchungaji uliye naye, whether is powerful or not, lakini wewe ukoje na Mungu? Haleluya. Kwa bidii si walegevu. Ulegevu wache. Manake katika mambo yako zidisha kwa bidii. Kwa bidii ndani ya kutafuta, kwa bidii kwenye kazi, kwa bidii kila sehemu, kwa bidii, weka juhudi, weka bidii, usiwe mlegevu tena. Lakini yote yalenge kwenye kumtumikia nani? Mungu. Amka asubuhi, mshukuru Mungu wako. Mwache mwenzako tena amelala na koroma, mwache. Nenda babo shakata sikata. Baba nakushukuru, asante. Haleluya. Toka kazini, wenzako wako bizo na kula, mwambie Mungu sisikii kuwa nasikia kukushukuru tu. Hey, ule baada ya kushukuru mwambie asante Mungu nimerudi tena. Wakamwambia umekuwa kichaa, mwambie sikiliza, siko kichaa. Siko kichaa mimi. Najua ninachokifanya mbele za Mungu. Kuna bidii. Tume siwezi kuomba, ulipotea. Kuna siku ulianza kuona potea, haukuweka juhudi za kutafuta jinsi gani ya kukaa kwenye engo ya ulipokuwa. Dhambi haimfuati mwenye bidii. Hata kama itakuwepo inamdanganya, lakini dhambi inamtafuta ambaye tayari kashaona dhambi ndio njia. Halo?
Amen.
Dhambi haiwezi kuja kwako kama haikujui. Shetani hata mwenyewe aji kwako kama hakujui. Akishakujua anakuja. Maana anajua kwamba hauna sehemu yote ya kumkataa. Wewe na yeye mko pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni lini umewahi kanisani mwambie Mungu nataka niwahi kanisani leo. Nimtukuze Mungu peke yangu. Nimwimbie Mungu peke yangu. Baba, nataka nibadilishe lifestyle yangu ya maisha ndani ya nyumba yangu. Sio tena swaga na story. Nataka sasa hizi swaga na story nizoe katika maombi. Nisome Biblia, nifunge na kuomba. Nitengeneze kama kuna kitu kinavuja ndani yangu kisiwe sababu tena. Nataka niue mlango wa kuvuja. Nitengeneze mlango wa uzima ambao Mungu atauona, atatafakari na atanipa ambacho kinanistahili. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kupatikana. Kuna watu ambao kwenye Biblia wamefanya vitu vingi sana. Hana akumfuata mume wake kumwambia mume wangu tuombe tupate mtoto. Akumfuata mume wake tuombe tupate mtoto. Akumfuata kuhani niombe nipate mtoto. Aliona ishara kubwa ambayo inaweza ikamtambulisha mbinguni ni kutoka kwenye ukawaida wa akili zake aingie kwenye akili nyingine ili Mungu amuone. Halo? Aliona magoti yanafaa zaidi kuliko kuenenda kwa mtu kumwambia nifanyie hivi. Na hata alipokuja, kwa sababu unaona alipomtazama mume akasema wewe mbona umelewa? Akasema sikiliza, sijalewa. Niko machoni pa Bwana. Niko natafuta kinachostahili kupatikana. Na ni muda wangu nimeutimiza, ni huu hapa. Aliona kabisa muda wote alomaliza akiomba, huu ndo muda, ukipita huu muda hatopata tena. Jana kama ulitumia vibaya, leo inaweza ikakushangaza. Tumia muda huu ambao uko nao vizuri na Mungu.
Ushirika maanake Mungu hatakuacha, Mungu hatakutupa, Mungu atakuona unastahili. Haleluya. Roho Mtakatifu akuongoze. Sema si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu.
Tifu.
Huyu ndiye atatupeleka panapostahili. Huyu ndiye atatuamsha, atatupa bidii. Haleluya.
Amina.
Nilikuwa saluni siku moja, niko nanyoa. Wakati nipo nanyoa, yule sasa anayenyoa yule anaitwaje? Kinyozi au nani? Ndio huyo. Ehe. Sasa walikuwa moja, mbili, tatu, wamepangana wote. Hivi ni vyoo, vyoo, vyoo. Sasa aliyekuwa pembeni yangu ni jibaba fulani. Pande la sio mtu, la jitu. Alafu katikati kuna kakipande. Mimi hapa. Alafu huku kuna kipande, zendo kipande kabisa. Haleluya. Sasa ukiangalia wote pale kwa muonekano wa nje, kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukiishi sisi na kuwapa nafasi watu, jipande baba ndio inaonekana kama ndio litumishi. Haleluya. Alafu hivi vidaudi Daudi ambavyo vinakaga polini hivi vinaonekana havina chochote hivi. Eh? Haleluya. Tunapenda kuhukumu kwa macho. Sasa kinyozi pale akaanza kuzungumza. Yaani haya makanisa atakapotupeleka sijui ni wapi. Mimi nikaa niko busy nasikiliza. Huyu akaongea. Na kwa nini? Kwa sababu kwenye TV kulikuwa kuna mtumishi anafanya vitu vyake pale. Sasa vile vitu vikaa ndo vinamchanganya akili anayenyoa. Akasema haya makanisa atakapotupeleka haya sitaishia wapi? Yaani kwa nini haya makanisa aliyoanza zamani si yangeendelea kuwepo? Akayataja, simshajua. Akasema haya kisasa haya, yaani ni ajabu kweli, wanatulia pesa zetu, wanafanya kila kitu. Huyu baba aliyekuwa hapa akasema, siuache kwenda ukae kwako. Kwani shida ni nini? Kama ni makanisa ya wewe usiende kwenye ile la zamani, kwa nini usiwache? Na kwa nini kwenye TV umeweka weka ya zamani? Akasema hapana, unajua tunasikia na tunaviona, lakini tunaumia, wenzetu wanapotea. Mimi nikasema, we hapo ulipo uko wapi? Akasema kivipi? Si umesema wenzetu wanapotea, wewe umepatikana, umeshajipata? Nikamuuliza, unakaa kwako au umepanga? Akasema nimepanga. Ah, okay. Una familia? Akasema nina mke na mtoto mmoja. Mtoto wake miaka mingapi? Akasema 8. Anasoma shule ipi? Akanambia shule fulani, sihitaji, ni ajabu sana. Ni shule hata ukitamka kwa Kiswahili, yani ukitamka jina lake unaona kabisa hii ni zile za 2002 zile. Haleluya. Basi nikamwambia hayo maisha ni mazuri unayoishi. Akasema najitafuta. Nikasema basi acha kutukana na utafuta. Siku ukijipata ndipo ujue waliotafuta walipataje. Amen. Haleluya. Akasema usihukumu kunachokiona, jitafute ufanye nini? Ujipate. Makanisa unayoyaona yote, hata kama ni matapeli, ni matapeli. Yaani mpaka uwe tapeli ni neema pia. Kwa sababu mimi siwezi kuwa tapeli, ila yeye anaweza kuwa tapeli. Haleluya. Na mimi hawezi kutumia njia yangu ambayo naitumia, maana yake naye haiwezi, ni ngumu. Na mimi ile kwake ni ngumu. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mmoja atafute kila ambacho amekiamini na atafute na kusema katika kweli, ili hicho ambacho nakitafuta kimpe. Wewe ambao umesimama hapa kanisani, mtafute huyu Mungu, na Mungu mdhibitishe kwa wengine, athaminike kwa wengine. Kinachotufanya sisi tuonekane makanisa haya na shida, sisi tuliomo ndani ndo tuna shida kubwa kuliko makanisa. Halo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatoka kanisani, msikiliza hapa, nawasema na nyinyi nawasema hapa, na mkimaliza mnishtaki kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nawasema namsikia vizuri sana. Ulokole ambao Mkono mifukoni mwenu muache na mukatae kuanzia leo.
Amen.
Haleluya. Acha kuwafanya watu wa nje watudharau, wakati Mungu tunayemtangaza ni wa kweli. Huyu Mungu wa Elia ndo Mungu wetu huyu huyu. Huyu Mungu aliyeweza kumwambia kunguru peleka nyama, ana uwezo kuleta mchele nyumbani kwangu. Ana uwezo. Kunguru, unamjua kunguru? Halo?
Amen.
Unamjua kunguru? Na akapewa nyama. You can you imagine? Kwa ni Mungu gani anaweza? Sio vya kawaida, anaweza kila kitu. Anaweza kila kitu. Hata mbwa anaweza kukuletea muujiza kwenye nyumba yako. Wewe umekaa kushoto kushoto, ndio maana Mungu hakupi. Siku tukiacha kujiinua kuona sisi tuna haki kuliko wa mataifa, Mungu atainuka juu yetu sisi. Walokole wote wajifanya kama Mungu ndio ashamuona. Waulize mitume walivyomuona Mungu. Walifia injili, walifia neno. Wewe hata kufia huwezi. Hata tu kuomba tu masaa mawili huwezi. Hata tu kuomba, hata kufunga sema vidole vya tumbo huwezi. Oh, mimi nimechoka na maisha, utakufa vibaya na hakuna atakaye kusaidia. Haleluya. Hapa ulipo, kama tangia mwezi wa kwanza mpaka leo ndivyo hivyo ulivyo, ujue una shida. Tafuta engo nzuri sana, mwambie Mungu, sasa naona nahitaji mabadiliko. Kwa nini niko hivi? Kama naenenda vibaya na watu wako, basi Mungu nipe njia kwenda vizuri na watu wako ili nibarikiwe na wewe. Haleluya. Haleluya. Tumempokea Roho Mtakatifu, lakini anatusaidia nini sisi? Kwa nini hatutaki mabadiliko? Halo. Ukiwatoa watendakazi hapa, nataka mtu ainuke, anyoshe mkono anaambie mimi naweza kuomba lisali moja. Kutoa tendakazi wengine ambao anaweza kuswali lisali moja. Lisaili. Inua mkono vizuri nikuone. Lisaili. Haleluya. Wanaweza kuomba nusu saa tu. Shusha. Wanaomba dakika 20 tu. Kwa makini sio kaitwa marehemu ghafla hapa. Utaitwa marehemu ghafla hapa. Hata dakika 20 hakuna. Dakika 10. Yesu na Maria. Dakika 5. Wengine wameamua kuficha mikono. Sikiza nikwambie. Halo. Kama unaishi uko salama na unataka Mungu, kuwa ni mtu wa kuzidisha viwango vyako vya kumtafuta Mungu. Usoni pake pana nuru kubwa sana, ukipafikia lazima uonekane na wewe. Haleluya.
Amina.
Pana nuru sana. Huyu Mungu ukimtafuta kwa bidii ukamuona, manake wewe sio wa kawaida. Dakika 5 huwezi, dakika 20 huwezi, mwaka mzima unapita, lakini ndani ya simu yako, tukianza kuangalia simu yako ukishika mkono kuiachia masaa 12, mikono haichoki, lakini kinywa hakina maneno kumsifu Mungu. Ushirika wako, ushirika wako. Ulishawahi kukamatwa na traffic? Eh? Yaani wewe ndio mfano, yani nataka kuna kitu yani, au anyway, mwe mnasafiri kwenye basi usiku, mfike kuna kamsitu fulani, msimamishwe na watu hawajulikani. Unasikia mpaka kwapa linaita, linaanza kuomba. Kila sehemu ya mwili wako inaweza sema haleluya, Mungu nisaidie. Mungu, kila sehemu ya mwili, hata nywele zinaweza kusisimka, zinacheza hivi. Haleluya. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Kila sehemu. Haleluya.
Amina.
Unajua kwa nini? Ukijiona kwenye shida ni mwepesi kumtafuta Mungu, na wakati wa raha uko sawa, ujue wewe hata mbingu haikutambui. Haleluya. Mbingu afanye nini?
Haikutambui.
Haikutambui.
Haikutambui. Siku moja nilikuwa natoka sehemu na kuja Tanzania. Sasa pasipoti yangu ilikuwa ina shida, na shida yake ilikuwa kwamba ilipatikana wakati natoka Tanzania naenda sasa kwenye hiyo nchi. Nilipofika pale migration, ilikuwa ni muda ambao kwanza sikuwakuta, walikuwa hawapo pale kwenye madirisha, hawapo ili wanigongee. Mimi nilichokifanya ikabidi nifanye nini? Nipite niende. Nikaenda. Kwa hiyo Tanzania wameniruhusu na muhuri wa kutoka Tanzania, lakini napokwenda sijaruhusiwa kuingia. Nikaenda kule nikakaa miezi yangu 4 hivi. Sasa ikabidi nifanye nini? Nirudi. Kwenye kurudi kupita kuja Tanzania huku ni kazi kweli kweli. Nikaambia wenzangu wawili, nikaambia passport yangu ina shida. Mwana akaniambia na mimi ya kwangu ina shida. Akaniambia hivi, mimi nimepita hapa mara 2 sigongi. Sasa kwa ninachokiona pale hatutoboi. Mwingine akasema mimi niligonga sina shida. Sasa tufanyeje? Tukapata wazo kwamba sasa wewe hii mizigo tunakupa yote, wewe ndo mwenye nayo. Alafu sisi tutajua jinsi gani nafanya nini ya kupita mpakani hapa. Haleluya. Wakati tunapanga hivyo, askari wakawa ndo kama wanatolewa ardhini, wakajaa kabisa. Sasa pembeni huko kuna mto. Ukitaka sasa kupita, njia rahisi sana ni kuchukua wale ni maboti yao yale fulani vidude hivi hivi unavikalia hivi, yani maji na wewe ni hapa hapa, ni ndugu hapa. Sasa mimi na maji sio ndugu. Nawaza leo ndo kufa kwangu. Maana siwezi kabisa, viko kama hivi yani. Yaani viko kama hivi. Kwa hiyo unakaa pale mko kama wawili tu au watatu. Alafu yeye nyuma ndo alimti anafanya fanya hivi. Mshajua madude yale. Yaani ya kienyeji kabisa yale. Halafu lile limto lichafu, maji mekundu. Sasa mimi nawaza hapa ndo mwisho wangu. Sasa tushampa. Wakati umekaa, kuna askari mmoja yuko sema amekaa anatuangalia, kashasoma kila kitu, akasema hawa na shida. Kwa hiyo tukampa mizigo, yeye akatangulia, au sisi tukabaki tumekaa. Amina. Na yeye hakutoka. Sasa wakati tunasema twende sasa kule, leo inaniambia hivi, ukienda kule unakufa, bora upite wakufunge, watakupambania na wengine huko. Kwa roho mbili zikawa zinashindana, ya kufa inaniambia njoo ufe, ya kufungwa inaniambia njoo ufungwe. Haleluya. Sasa nikasema Mungu, leo ni leo, najua wa kunitetea ni wewe, lakini mimi ndo ni makosa. Nikaanza kuomba toba, nikaanza kuomba kweli kweli, nikaomba, nikaomba. Sasa rafiki yangu alikuwa ameokoka kweli kweli, akasema Dennis, tusipite, twende huku, twende. Yule askari alivyotuona akanyamaza kimya, akakaa. Tukaenda mpaka tukafika pale, nikachukua pasipoti yangu nikaweka dirishani, akaifungua, akapiga muhuri wa kunitoa niende Tanzania. Sasa wakati anataka kufunga, akafungua tena, nikasikia kabisa jasho inanitoka. Akaanza akaangalia, akaangalia, akasema muhuri wa kuingia huku uko wapi? Hey, kasema nimeisha. Rafiki yangu aliposikia vile akasema hapa mimi sina cha kufanya, bora tu nikimbie nirudi, maana na mimi ndapa. Basi akasema na wewe naomba nani yako pale pale. Simu ikapigwa, aliyepigiwa maskini ya Mungu sisi hapa, kapigwa aliyekuwa amekaa kwenye mti anatuangalia. Alipoitwa akafika pale akasema hawa ndani tuwapeleke, watajibu mbele. Hey, yule mwenzetu aliyekuwa na mizigo kashamaliza, yuko pale. Yule alipokuja Wote watatu. Maka alikuwa anatuona, akaangalia passport zetu akasema, sasa wewe nenda Tanzania bye. Hawa tuachie, tutawashughulikia. Wanafikiri hizi ni nchi za nani? Mimi nikawa nasikia kila sehemu kuna tetemeka, kila sehemu kuna cheza. Kwa hiyo nikasema hapo nilikuwa naweza kuomba hata kama dakika 50 naweza kuomba. Nikaanza kusema baba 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 baba. Yule jamaa akaniona niko naomba, akanifuata akasema, kwenye hili hakuna maombi. Akasema kwenye hili hakuna maombi, tulia, sheria ifate. Aliponiambia vile nikasema da, nimekwisha. Mwenzangu yeye alikuwa aombi, anaomba kimoyomoyo. Sasa yuko busy. Basi wakasema msubiri, kwa sababu ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Akasema subiri mpaka saa 4 gari likija liwachukue. Nikarudi kwa mwenzangu nikasema hivi ndio tunaondoka hivyo. Alafu unajua sio kwetu huku, tunafungwa hivyo. Akasema Denis, tulia, tulia, tulia kabisa, usiwe na papara. Basi nikasema hapana, Mungu, huku nilipokuwa kanisani nimekwenda, nimetumika inavyotakiwa. Ni kweli nimekosea na tubu kabisa na kubali, lakini Baba usiniaibishe hapa. Nikasema hawa wanijui, mimi najua kuigiza. Soko pale kijiweni pale, nikatoka pale, nikapiga magoti pale katikati, kanyosha mikono. Nyosha mikono kabisa, nikaomba, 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 na wananisikia maneno yangu, nikaomba, nikasema Baba, sio kwa mapenzi yangu, ilikuwa ni usiku, sikuwaona. Haleluya. Nikaomba, nikasema ikikupendeza sikia hoja yangu. Kwa hiyo mama mmoja alikuwa amekaa pale akawa anacheka sana, akacheka kweli kweli, akacheka kweli kweli. Nilipomaliza akasema mimi na baba naomba unijibu. Sikutoka fumba macho, nikafumba macho, nikafumba macho. Yule mama akaja taratibu, nimefumba macho, nilihisi ni Mungu amenishukia. Akanigusa kwa mkono. Akasema, you man, stand up. Nikasimama. Akasema, ulikuwa unafanya nini? Nikasema nilikuwa naomba Mungu. Kasha kujibu. Nikasema naamini kwa sababu umekuja, una majibu yangu. Akasema mna bahati sana. Sema amen. Akatuchukua akatupeleka tena ofisini. Wakaongea kule, wakaongea, wakaongea, akasema, wakaniambia aya, nendeni. Wakatugongea sasa ule muhuri. Wakatugongea tena ule muhuri ambao ulitakiwa ugonge siku ile. Akamwambia msirudie tena. Haleluya. Sikiliza, sala yangu ilikuwa hivi: Baba, sijaanza kukuomba leo. Nimekuwa na wewe hata huku nyuma. Sasa hapa ukiniacha Mungu, nimeaibika. Huu ndio ushirika. Ukiwa ni mshirika mzuri na Mungu, kuna wakati hata usipoongea Mungu anaongea. Haleluya. Kuna wakati hata usipoongea Mungu anamaliza na wewe. Utalia, lakini Mungu anaangalia kwenye maktaba ya muda wako na yeye muda unasomaje. Haleluya.
Amen.
Anaangalia, kuna vitu lazima vitazame vinasema nini kule. Waebrania 4:16. 4:16. Waebrania 4:16 inasema nini? Ndio.
Ebrania
4:16.
4:16 Ebrania anasema basi
Basi
na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Hatutokikaribia kwa kukaa na kuwaza, tunabidia kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia yote ile ambayo inampendeza Mungu, ili katika kiti chake cha rehema tuhesabike tena. Haleluya. Sikiliza, wewe ulivyoumbwa una nguvu kuliko mzimu. Wewe ulivyoumbwa una nguvu kuliko jini maaba. Wewe una nguvu ya kila aina, kwa sababu wewe katika nafasi ya Mungu, Mungu kuna namna amekupa ule uwezo ambao sio wa kawaida. Kwa sababu tulipotea, tutarudi na kukitafuta kile kiti cha rehema na neema, Ili sasa maombi yako yawe maombi ya msingi, yasikilizwe mbele za Mungu na Mungu akuone kwamba unastahili. Sema, nitainuka tena.
Nitainuka tena.
Hata nilipokuwa nimelala, sitolala tena leo. Nitainuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nitainuka jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nitatembea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nitatembea kwa jina la Yesu,
Moyo wangu, mwili wangu, roho yangu, leo nimesimama. Ninaomba e Bwana, uinuke leo, uongezeke ndani yangu, ili Baba, naposimama leo kukielekea kiti cha rehema na neema, nionekane kwako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, ndani ya moyo wangu, ndani ya mawazo yangu, ndani ya njia zangu, rehema zako Baba ziniguse tena, neema yako iniguse tena, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Mungu amesema sitatulia, sitanyamaza mpaka ule mwanga uwake tena katika Sayuni, mpaka ile nuru ionekane ndani ya Yerusalemu. Sitotulia na sitonyamaza. Nake Mungu anatupenda na anatujua.
Amina.
Tuna sababu leo ya kuingia tena magotini kumwambia Mungu, sasa ni wakati wa wewe kutokunyamaza na kutokutulia.
Amina.
Mungu kututazama, kutukumbuka, ili mioyo yetu iwe fresh tena, ili sasa Mungu aanze kukuloketi kwa ajili ya kupatana na baraka zako. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu amechoka hapa na maisha. Kuna mtu amechoka na maisha hapa, inua mkono. Ulichoka na maisha, umechoka na maisha kabisa, mpaka unatamani ufe. Wote tuko vizuri, lakini si kila mmoja ana haja mbele za Mungu.
Amina.
Na hiyo hoja yako ina nguvu sana mbele za Mungu, kwa sababu pia ni hoja ambayo umeiangalia na ikija ikashughulikiwa in a positive way, kuna kushangilia ambako kutaonekana kwako, si ndivyo?
Amina.
Lakini sikiliza, malizana na kila kitu leo, alafu ipeleke hoja yako mbele za Mungu.
Amina.
Wokovu ulio nao utafute uone kama unatosha, alafu mwambie Mungu, sitokuacha tena. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Naomba usimame.